Mimi kwa majina naitwa William Kabwelebon, presida wa Kamu Camp Mboko. Kwa maandalizi tulioanza mwanzo, maandalizi ilikuwa mzuri na kiwaza tulianza na klebe 8 Kaboke, klebe 6 Baraka na tukamaliza site ya Baraka mzuri, tukakuya kufanya finale hapa Mboko. Maandalizi ilikuwa mzuri gisi tulibaidia na mpaka sasa hivi na njo kipengele yenye tuko amo, na zawadi zote zenye tulipanga tuko nazo, tutazipana kwa siku ya leo. Ugumu hawezi kukosa. Tulikuwa na tatizo tu ya uwanja, unajua uwanja haujengewi. Uwanja ulikuwa unatusumbua kila mara, ulikuwa unaanguka, tunafaa vile, ila matatizo yote ile ndani ya uwanja eti kucheza mpira tukukuwa nayo. Ile ndio tatizo tulikuwa nayo tu. Leo kuna timu ya Flambeau ya Baraka na FC Nyuki ya Kaboke ya kule Lusambo. Tunaweza kutoa kwanza shukurani sisi wenyewe kwa kipindi chenye tumefikia na kusema kama mchezo wetu gisi tuliandaa umeenda vizuri, na tunapenda kutoa shauri ya kusema kama tunafika kwenye finali, na wakati tunafika kwenye finali tunaomba mshindi ashinde na achukue kombe vizuri sana.
Naita Karin Putu, mama Kamuka. Kama ya kwanza nafurahi, napiga aksanti. Tulianza mzuri na tunamaliza mzuri, ni jambo ya heri sana. Vraiment ndaweza ambia watu wenye wako hapa na wengine wako hapa, Mungu awasaidie nao. Hii vision isikuwe tukusie, iendelee hata kwa wengine wote, kwa sababu ni vitu ya mzuri sana. Tunafurahisha mwingine yetu zone de Fizi, vraiment banasikia bien, banasikia bien sana.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at, though. I'm the new pop, all I do is rap, though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm
FC Flambeau oye! FC Nyuki oye! Sawa, mimi nawaza Kwa kuwa muda inaenda, tunakutanana leo hapa Mboko, sektere ya Tanganyika, katika uwanja wa Tosambe kuja kushuhudia mtanange wa fainali kati ya klebe kutoka Baraka FC Flambeau na klebe kutoka Lusambo ndani ya sekta ya Tanganyika FC Nyuki. Nawaza hatutahubiri ku réunion technique, tulisema vya mingi, tulisema kama football ni fair play, football ni fair play, na hapa tukukia kuvita, hapa tukuya ku mapambano, hapana, tulikuya njo ku fair play. Wa nguvu yake ndo tunatakia ushindi, ule wa nguvu yake. Hakuna ushindi utatoka mbinguni, hakuna ushindi labda utatoka kuzimuni. Ushindi ni ujuzi wa kila équipe. Équipe ya Flambeau tukome équipe ya FC Nyuki. Hivyo basi sisi kama vile kamati ya Groupement de Football de Tanganyika ambayo inawakilisha Cercle de Football de Fizi, tunawatakia mchezo mwema, na mwenye kuwa na nguvu zake ndo atashinda mchezo wa leo. Que le meilleur gagne.
Ninaitwa Masudi Nzigo, niko kocha wa FC Nyuki. Mimi ni safi kabisa, niko sawa kabisa.
Tuambie kwa urefu maandalizi yako.
Maandalizi yako bien, wajuri wangu wako bien, hakuna matatizo ya magonjwa, maanake moralement niko bien. Kwa kifupi niko sawa kabisa.
Wachezaji wako wote ni wangapi?
Niko na wengi lakini leo nakamata kwanza 17. Njoo yenye niko nao.
Tuambie kuanza mwanzo mpaka leo ni fainali, umecheza mechi ngapi, ngapi umefeli, ngapi?
Sijafeli hata match moja, zote nimepiga na sijapigwa hata goli moja.
Leo mpira wa leo unausemaje?
Mimi naona ni sawa tu, sina matatizo wala sina oga, najua kama nitanyakua ushindi.
Na mashabiki wa Nyuki wanakuangalia kwa sasa hivi, unawaambia nini kabla ya mechi?
Nawaambia tu wake tuungane, tukamatane mkono, tushikane mkono. Sisi wote tuko pamoja na nawaambia kama tutafunga machi.
Nyuki makao yake ni wapi?
Lusambo.
Na wachezaji wote wanatoka Lusambo.
Lusambo kabisa wote.
Kuna zile dalili za kusema kwamba mnatoa wachezaji nje ya sehemu mnapoishi.
Wale ni wachezaji wazaliwa pale Lusambo. Wametoka pale, wamoja wanasoma, wengine wameenda kutafuta maisha. Kwa hiyo nikikuwa na shida ya kuita mmoja anakuja kunisaidia, anaacha makazi zake anakuja kunisaidia pale. Leo nikishinda itakuwa ni palmarès kubwa kwangu kwa sababu kwanza mie palmarès yangu finale zote nishacheza, hakuna yenye nishapigwa hata moja. Pili, itakuwa ni raha tena kuona si zone yangu ya Lusambo pale tushacheza finale za mingi, lakini hatujaviwaga kupe hata moja. Basi hii ya leo ni Mungu amenizawadia kukuwa na hii kupe ya leo kabisa. Mimi najiamini, sina oga, niko naamini wajuri wangu, niko na confiance nao, sitaogopa hata kitu hata kimoja.
Mwandaaji wa hii Kamu Cup mwenyewe Kamu, unamwambia nini?
Tunamshukuru sana tena sana tena sana kwa anafanya vitu kama vile hivi. Hapa mimi nawazia yeye ndio anakuwa wa kwanza kufanya vitu ya hivi. Vraiment tunamuomba na ile roho iwakie, abakie na ile roho ya kusaidia pia na wengine wenye walikuwa hawajafanya hiki kitu, wakifanye kabisa hapa hapa kwetu.
Ukishindwa kusikia ile kiongozi.
Kushinda ni kawaida, kushinda ni kawaida, ni fair play. Muvita panakuwa kupiga na kupiga, mumache panakuwa ni kupiga na kupigwa na kugawa. Lakini kwa siku ya leo hakuna kugawa, ni kupiga na kupigwa. Mimi nikipigwa basi njoo hivyo, lakini mimi najiamini niko na nguvu, nitaweza tu inshallah.
Mimi ni Koko Kulibali, kocha wa FC Flambeau. Mimi najisikia fresh sana mimi kuja hapa Mboko kwa kamati hii kombe yangu. Tayari nishatarajia kuikamata. Najiandaa vikwali sana kuhusu wachezaji. Na ndio maana mimi nakuja kukamata hii kombe.
Tuliona mabovu kwenye finale wiki iliyopita, kwa leo umejiandaa aje?
Mimi nafikiria hata wenyewe wa journalist mlikuwepo hapo pale ku demi final, mliona wachezaji wangu wenyewe walikuwepo pale, lakini sasa hivi mnaona wachezaji wenyewe niko nao. Kwa wale wachezaji niliokuambia kwamba walikuwa matatizo fulani fulani, sasa hivi wadoktari wao wamewaruhusu na hivi niko nao, na ndio maana niko na tegemeo 90% kwa kukamata kombe.
Tegemea ushindi kwenye penalty au
Hata kwenye penalty mimi sitafika, mimi nitawashinda tu mapema sana.
Kwa hiyo kwa watazamaji na wapenzi wa Flambeau,
Okay, mimi nilikuwa nafikiria labda kwa wale wote wapendelevu wa Flambeau au wa mambo wa Flambeau waikae kimya, wasubiri kukamata kombe kuvusha hiyo Mtambala pale. Jisikia fresh sana kwa sababu ni kitu kenye mimi nilikuwa nategemea na nilikuwa najia sana. Ni vitu vya kawaida, mpira ndivyo ilivyo, lakini kwa sasa hivi mimi niko na uhakika wa kamati ile kombe.
Bo, salama tu. Mimi kwa majina naitwa Wabia Bongela, bo kwa jina maarufu ambaye linajulikana ni Mbwachi. Ndo majina yangu hayo matatu. Mimi ni kapteni wa FC Nyuki. Alafu tu nimejiandaa vyema tu, kitu ambacho nitaweza sema sote, kitu ambacho nitaweza zungumza kwenye washabiki waendelee kuimba kwa sababu nakuja na nguvu mpya. Sineke tu, sina wasi. Hii ni fainali ya mara ya kwanza ya kwangu. Bo, timu langu ni turu ya tatu kukutaniwa kwenye fainali, lakini haijawa na bahati ya kunyakua kombe. Lakini hii ndo mara ya kwanza ya kwangu mimi kubahatika kufikiria kwenye fainali, lakini ninakuja nina imani nitanyakua.
Naitwa kwa jina la Kashindi Kisubi Arteta, ndo jina langu, kapteni wa timu la FC Flambeau. Hata ambao kwa ile demifinali ambao sikukuwepo kabisa, mie niliweza kubanwa katika timu langu lile ambao waishanunua hako. Mie naweza sema ni kuambia tu washabiki wa timu la FC Flambeau waweze kutulia kwa sababu ya mechi ya leo, juu tuna uhakika wa kukamata hii kombe ya leo. Juu tukiangalia hata kikosi chetu na tunaangalia kile chao, sisi tuko wazoefu sana ke wenyewe, na nadhani haitafika kwenye dakika 20 na bado si hatujaweza kuwafunga goli kabisa. Ndiyo kabisa. Mimi nawaambia tu watulize roho yao, wajue ke huku wa vijana watatumika kazi nzuri na kwenye dakika 90 watafurahi tu, nina uhakika hii.
Ah.
Bano bato bana la mwina ba Flambeau mwina kila be.
Surushe watu nabo waonekane kule. Surushe watu nabo. Macho ya nini? Kana macho yako. Kama wafela huyu anawafela.
Umusocha socha bibi. Abe mwana, ochocho abe nyongana ngala.
Akamere. DJ.
Maliza sasa huko naosha kitu yenyewe au funga.
Ndio chesi hata. Mama yenu. Imeshina kola yana mama yenu. Ila mwana. Shimana ba mana ma kola ya. Endo bope. Mwana machambe ndo tabe wata bobe. Ebo le lamba tabe wata bobe. Ebo bokyo chwa mama. Yana ndo mechi tuna goli. Wala. Jolo tumika jolo.
Okapasi
Nyuki
Hapa tuko sawa.
Goli mwenji. Banganga balema.
Pita nyuma bwana, uko unapita nyuma, ona buso. Uko unapita, hawezi pita nyuma lakini hawezi pita nyuma yangu. Unaenda wapi gira?
Sawa. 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 Sawa.
Yego shikalila.
Niko na mwele papa, kusema mie papa. Hapana. Papa kusema mie.
Unaweza kuwa mkubwa kwa nguvu na nguvu.
Uko na nguvu.
Ndio.
Unajua nini mzuri?
Ndio nakwambia.
Unajua mzuri.
Hawani uliza mboko.
Siwezi kuambia mboko. Nataka republika ya Fizi.
Uliza mboko. Uliza mboko. Uliza mboko. Uliza mboko.
Mie huyu alikuwa anakuja pale. Mimi nilikuwa baba nikusukuma.
Na hapana vitu ya fuyo. Moshe, hapana vitu ya fuyo.
Unaelewa maana ile moto?
Ona grand, hapana. Sasa tuka na match ya ishi.
Mbona haja pande wa mpira huyu?
Ushaona kaka.
Tuliona huyu yuko
Nini ndio maana
Bola ya baya bangongo eske 10 metre leo.
Yeludundike aje bahereza.
Mwingine huyu hapa. Mwingine huyu wenu.
Arbitre amwe Goli ile halali kumbe
Iyemo sisi baele. Ole Eh.
Nitakupa mtoto wangu wa bure. Fanya tu mambo kule.
Naye kiu problem kama na ko zeke le kwa jana bana usiyita mu. Bo pata magumu. Kila angela wabula.
Arbitre amwe
Ima ngoma katu wampela le. Omupela.
Yawa.
Eh. Ele ita
Yakumbana ngonja. Yacho maoza.
Eke telefone ya break na mai. Kenala ala. Awe.
Niko natoka, niko
Nyuki iko mbagoni ndi batesi na mpela yiwa. Mpela yiwa. Eh ono wala namu. Yei. Yei. Goli meno mchina basoti bana tosa jana. Yei.
Papa majekobi ni mawa majekobi mpaka mawa.
Yei. Kama ema kulisha ema.
Bwana mbona ole
Emupela wange.
Ono mpira wala ndi wawa bila corner tu mpira wa kwanza bila.
Kama mube Eh. Ama ba direct. Eno bula eno mwele weno. Waskali nyaka mumo ni nyata mwamo ni nchi bishi ngana. Mwamona. Ele sawa bi. Ele sawa.
Centre kidogo.